Kama mwandishi baada ya kufanya uchunguzi?
Nyingi tu.
Basi unatakiwa kuheshimu kila ambacho mtu anaposti.
Mimi nikiandika kinakuwa cha kwangu peke yangu.
Of course, kwa sababu we ni mwandishi, umekuwa unaandika habari nyingi tena ambazo ni exclusive
Ninachokisema. Yes.
na zinaheshimika. Unatakiwa kuheshimu pia uchunguzi wa waandishi wenzako.
Wanaoandika kitu kinacho ma content inayofanana, maandishi yanayofanana.
No, inawezekana mtu ameandika alafu mwingine akaenda kumention kwamba nimetoa kwa fulani. Kwani wewe habari ngapi umekuwa unaziandika watu wengine wanakopi wanaposti kwenye peji zao?
Lakini
Source ukiwa ni wewe.
Mimi ikitokea hivyo, ingetokea hivyo ningekuambia ni andiko moja ambalo limesambaa.
na ungezitaja timu pia.
Kwa sababu huyu atakaye copy kwa mwandishi. Naam?
Na ungezitaja timu pia, kwa ninavyokujua, yani kama wewe taarifa ungeanzisha wewe, usingeficha, ungetaja timu.
Yes. Twende kidogo unapofanya
Kwenye kuripoti habari kila mtu ana uandishi wake.
Taratibu basi.
Huwezi ukampangia mtu kwamba ripoti hivi. Jemedari ye mwenyewe ana stori nyingi tu anaziibua, anaandika na watu wanachukua kwake kwa sababu wamepata kwenye source ambayo watu wanaiamini. Kwa hiyo kitendo cha watu watano kuandika stori moja sio shida. Wewe ni mwandishi, fanya uchunguzi.
Sasa
Huwezi kuja criticize habari ya mwenzako.
Sawa. Okay, sawa.
Kwa hapa
Jemedari.
mimi
Wewe mwenyewe juzi hapa ulikaa,
Nisikilizeni basi kwanza.
naomba niwaambie kitu.
Naam. Naam.
Kila mmoja ana uhuru wake wa kutoa maoni. Maoni yangu mimi nimesema kwanza hizi timu hazipo.
Yeah.
Hiki kitu ni cha uongo, ni cha kupika. Na mtu wowote anayeamini kwamba hiki kitu ni serious, ni cha kweli, atuandikie timu hii na hii na hii na hii na hii.
mojawapo ni Singida.
Sisi nimeandika barua kwenda TF, kwenda bodi ya ligi. Kwani ni siri?
Mojawapo
Msemaji anasema hakuna barua. Ni nani?
Jemedari. Mojawapo ni Singida Black Stars ambao kupitia
Yes. Hawajaandika barua, haijafika huko. Barua Singida wametoa, wamesema tumelalamika tu.
sasa
Hawasemi watu wanatishia kucheza ligi ambayo haipo.
sikia Jemedari. Hii sauti ambayo umesikia kutoka kwa Masanza ameitoa yeye mwenyewe jana wakati anazungumza na moja ya chombo kikubwa cha
Yes.
Si hata ndio hiki alichokizungumza huko, ndio hiki hiki hapa.
habari nchini. Naomba ni wa mention, naomba ni wa mention
Hansi wala usiwataje, alichokizungumza huko sauti ni hii hii hapa.
Ndio hii hii tu.
kule alienda mbali zaidi.
Na
Ndio hii hii.
ndio hii hii tumesikia hapo, amesema, na kama ni
Come on.
Kweli.
mnukuu, amesema sio kama hatutocheza mechi. Tutacheza mechi lakini tumepeleka malalamiko.
Sauti ninayo Jemedari akizungumza na moja ya chombo kikubwa nchini. Naomba nikimention kwa hapa credit ni EFM. Alisema tumeandika barua kwenda kwa mamlaka, tunalalamikia maamuzi ambayo alifanya. Tunahitaji majibu ya kueleweka kutoka kwa wahusika, la sivyo ni bora tukacheze hata Zanzibar. Na mnukuu kwa jinsi alivyosema. Kwa hizo timu ambazo unazitaka kuzisikia, mojawapo ni Singida, na msemaji wao tayari amethibitisha kwamba ameandika barua kwenda kwa mamlaka.
Kwa Singida ni timu tano au Singida ni timu moja?
Sasa unasemaje kwamba wewe ni mwandishi, fanya investigation ujue
Nimefanya investigation, hakuna hizo timu.
Okay, sawa. Ni hivi.
wewe kama investigation yako haujafanikiwa kupata, huwezi ukaja ku criticize habari ya mwingine.
Jemedari.
Hazipo. Na hakuna mwenye huo uwezo wa kumention hizo timu, kwa sababu pia hao wanaosema.
sio mageni mjini. Mnaukumbuka ule msemo? Ni kawaida kabisa kwa hizi timu. Nakumbuka hapa Simba kuna wakati waliwahi kusema watahama ligi mpaka wataenda ligi ya Burundi, sijui ligi ya Kongo. Si nakumbuka?
Ndio.
Nakumbuka baada ya dabi kuna wazee wa Simba waliibuka wakasema wataenda kwa rais.
Na. Jeff.
Okay.
Kwa hiyo ni maisha ya kawaida.
Tunarudi kwenu, tuko na Jemedari Said. Jimmy, habari za asubuhi?
Naam.
Ujambo?
Tuko salama kabisa, bila shaka uko salama.
Ya, alhamdulillah bwana, niko sawa.
Bwana, taarifa imekuwepo hapa ya timu kutaka kudai haki, kupeleka barua bodi ya ligi, nakala kwenda BMT, lakini bahati nzuri mamlaka zote tumezungumza nao, wanasema hawajapokea barua, lakini haituondolei kujadili hichi ambacho kinazungumzwa, kwa maana ya kwamba wanadai haki, kwamba waamuzi hawatendei haki ligi yetu. Nini mtazamo wako kwenye mjadala huu?
Timu zipi zinalalamika sasa? Au tunajadili timu ambazo hazipo?
Ambayo inalalamika ni Singida. Tuanze na Singida ambayo tayari sauti ya msemaji imesikika na akisema wameshapeleka barua, licha ya kwamba hiyo barua imesemwa huko haijafika, lakini amezungumza kwa niaba ya timu kwamba hawatendewi haki.
Imesikika hapa.
Tuanzie hapo, timu zingine hazijazungumza.
Kwa tujadili Singida, tusizungumze timu ambazo hazipo. Ukisema timu zinalalamika ziko nyingi. Kama tunazungumzia malalamiko ya Singida, tuzungumze malalamiko ya Singida, kwa sababu tunazungumza timu ambazo hazipo na hujawahi kuzipata.
Twende na Singida.
Tunajadili vipi kitu ambacho hakipo? Kwa sababu tupate hizo timu tano ni fulani fulani na fulani, tujadili kwamba huyu amelalamika, huyu amelalamika, tuwaulize kama ambavyo tumempata Masanza.
Twende sasa na Singida.
Otherwise tutakuwa tunawalisha watu vitu ambavyo havipo. Tusiende tu na watu wanavyoandika, kila mtu akiandika mtandaoni, nafikiri tunachukua hicho.
Twende na Singida sasa, maana wao wameshasikika ndio.
Yes. Singida wanasemaje wao?
Wao
Nimemsikia Masanza hapo mara akizungumzia kuhusu malalamiko. Kwanza na nyinyi nimewasikia mkisema, wewe Juma ukisema kwamba mechi imechezwa leo, siku ya pili watu wanalalamika. Of course utaratibu wa malalamiko kwenye kanuni ya 23 uko wazi kabisa. Timu inaruhusiwa kulalamika masaa 72 baada ya mchezo, sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo siku ya pili kulalamika is okay, it's well and good. Ndio kanuni inavyotaka, na kanuni inaeleza wazi kwamba ndani ya masaa 72 wewe umeandika kwa bodi ya ligi au kwa kamishna, na ukiandika kwa kamishna, kamishna anapaswa kuwasilisha bodi ya ligi ndani ya masaa 24. So Singida kulalamika siku ya pili walikuwa wako sawa sawa kabisa, kama wamelalamika kama ambavyo wanavyosema
Masanza.
Masanza. So they were right. Hakuna sehemu ambao wamekosea. Ni masaa 72 tu ambayo ni siku tatu. Kwa hiyo ukitoka pale kwenye mechi, aidha siku ile, siku inayofuata, siku nyingine, huo ushalalamika kwa maandishi. Ukimwandikia kamisa awe ameshawasilisha kwenye sehemu husika kwenye bodi ndani ya masaa 24, lakini maamuzi yatafanyika ndani ya siku
Na Jimmy, kuweka sawa, samahani, ukiwa unaendelea hapo, na mimi hoja yangu ilikuwa ni kwamba ukiwa umelalamika umeshapeleka barua, hoja yangu ilikuwa ni sasa kulalamika tena kwenye vyombo kwa maana ya kuzungumza, ndio ilikuwa hoja yangu.
Mimi nafikiri kama nimemsikia sawa sawa, sijaona kama akilalamika, ila ametoa taarifa ya kwamba wamelalamika bodi ya ligi kwa maandishi.
Ndio.
Yes, ambayo sidhani kama ni makosa, kwa sababu wametoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba tumelalamika. Ambao ni kitu sawa tu kulalamika. Kulalamika sio kitu cha ajabu, ndio maana ipo kwenye kanuni kwamba vilabu vinapaswa kulalamika, kulalamikia tukio lolote kwenye mechi. Kwa hiyo wao kama wameona kwamba kuna kitu kinafaa kulalamikiwa na wamelalamika kupitia utaratibu uliowekwa, mimi nawapongeza tu kwa kufuata utaratibu, lakini kwa sababu kuna mamlaka imesema hatujapata malalamiko, malalamiko hayajafika. Nimemsikia Boy akisema njia ya kuwasilisha malalamiko ni kupitia barua pepe ambayo haijafika. Kwa hiyo tu stand na board. Kwangu mimi tu stand na board ambao ndo mamlaka, kwa sababu swala la kusema tumelalamika au hatutaki kufanya hivi, vilabu vingi vimezungumza hapa, hatufanyi hivi, hatuchezi mechi, lakini hawajapeleka maamuzi yao kwenye bodi ya ligi. It's well known. Kwa hiyo kuzungumza tu hivi it's okay, lakini sio kizuri, sio kitu kizuri kwa klabu kusema kitu ambacho hakijafika au hamjakitekeleza, haipendezi.
Okay, Jemedari umezungumza vizuri sana kwenye huu mjadala wetu. Hebu tuangalie huu msimu wa 24-25 mpaka hapa ulipofika. Kwako unautazama kwa jicho gani? Ni msimu bora sana ukilinganisha na msimu uliopita, hususan kwenye engo ya maamuzi?
Yeah, of course, kuna mambo mengi ambayo ni positive, ingawa kuna mambo machache ambayo ni negative. Na hiyo ndo tabia ya binadamu, kwa sababu binadamu sisi hatuko perfect, tutafanya makosa. Na tabia nyingine ambayo ni ya kibinadamu ni kwamba tunasema habari mbaya siku zote huwa zinatembea kwa lifti, na habari njema huwa zinatembea on stairs, kwa kupitia ngazi, kwa zinachelewa kufika.
Yeah.
Siku zote habari mbaya ndo zinafika mapema, lakini ukifanya evaluation ya msimu mzima ambayo ita consist mechi zilizobaki, ndipo upate correct evaluation.
Yeah.
Ni ya up to now, kuna mambo mengi mengi mazuri kuliko ni mabaya, kwa sababu hatuangalii mechi moja tu au hatuangalii mechi mbili au hatuangalii mechi tatu, tunafanya evaluation ya jumla total mechi ambazo zimechezwa. Ukiangalia kuna mechi nyingi ambazo kuna improvement kubwa kwenye uamuzi compared to na wakati uliopita.
Na Jemedari, unaamini kwamba Simba na Yanga zinanufaika sana kwa kiwango kikubwa na mapungufu ya waamuzi?
Kuwataja hao kwa sababu ndio wanaigawa nchi yetu, uko sahihi, lakini haiishii hapo tu.
Ndio.
Vilabu vingi vidogo vinapocheza vyenyewe kwa vyenyewe pia huko kuna vilabu vimenufaika several times, sio? Kwa hiyo kuwataja wao ni kwa sababu ndio wako kwenye spotlight, ndio ambao wameigawa nchi yetu, ndio ambao wanadhani wana haki ya kushinda kila mechi. Kwa hiyo katika njia yoyote ile wanapaswa kushinda. Wote wawili wanadhani kwamba wanapaswa kushinda katika kila hali. Sasa ikitokea mmoja anashinda na mwingine ashinde, au anashinda mwingine hataki yule ashinde ili anikute au tusogeleane, lazima kutakuwa na haya maneno maneno ambayo yanatokea.
Yeah.
Lakini hawa wote ndio wanufaika wakubwa kuliko mtu timu nyingine yoyote. Na nishazungumza hii, hawa ni watu ambao tumewafuga, sasa hawaenei kwenye banda, wanatoka wako nje. Ndio maana wanaanza kutaka na mambo mengine. Wanaweza wakamgomea mtu, wanaweza wakafanya kitu chochote, wakabishana na mamlaka, kwa sababu tumewafuga kufika hapo walipo. Na wao ndio wanufaika kuliko timu zingine zozote, kwa sababu timu nyingi zikicheza against wao, wao ndio wananufaika kuliko ni wao kuonewa.
Na umezungumza kitu kizuri sana Jemedari, kwamba hawa watu tumewafuga kweli kweli na hawajai hata kwenye banda.
Yeah.
Nani
Wanatoka nje sasa, hawaenei tena.
wanatoka nje. Nani amewafuga hawa? Hawa ni nani ambao amewafuga?
Wote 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 sisi jamii ya Kitanzania wote wote tumewafuga hawa watu wote. Ndio maana leo ukisikia hata ukienda bungeni, umesikia wabunge wanazungumza wakati jambo la Yanga, wizara ilipokuwa inawasilisha mambo yake, unaona wabunge wako wamegawanyika kabisa, mtu hajui hata taratibu na kanuni zinavyotaka, lakini anazungumza kwa upande anaoupenda tu, that's it.
Yeah.
Lakini ndio hapo, fikiria hapo ndio bungeni, ujue hapo ndo bungeni, ndio sheria za nchi zinapotungwa, ndio wawakilishi wetu waliko, lakini wanazungumza bila hata kujua taratibu za huku nje zikoje. Lakini mtu anaangalia jambo lake analolitaka kwa wakati huo. Tunajua sisi sote kwamba mpaka viongozi wa serikali wako Simba, wako Yanga.
Yeah.
Tunajua sisi sote nchi ndio ilivyo, unless wewe ukitaka kujifanya hujui. Tunawajua mawaziri ambao ni Yanga, tunawajua mawaziri ambao ni Simba, tunawajua viongozi wa serikali sehemu tofauti tofauti, wakurugenzi sijui nani.
Yeah.
Kuna mtu mmoja nimewahi kusikiza clip yake akisema kwamba Yanga iko kila idara nchi. Sijui kama atakuwa anasikia hii, akiusifia ukubwa wa Young Africa. Na lakini kwenye comment ukisoma na mtu mwingine anasema Simba is the same. Kwa ndo nchi yetu ilivyo hivyo.
Na
Kwa tunaanzia huko, tunaanza serikalini. Nimesikia siku moja waziri wa fedha, sasa sijui alikuwa anatania, walikuwa wanazungumza wapi pale, wala siwezi kuthibitisha alikuwa wapi, lakini clip ipo akisema hatuchezi, na yeye ni mjumbe wa wadhamini wa baraza la wadhamini ya Young Africa. Huyo ni waziri wa fedha, top ministers wanne wa nchi, waziri wa fedha yupo, lakini anasema kwamba hatuchezi kusupport Young Africa.
Na
Hapo ndo nchi yetu ilipofika.
hata jana pia nimeona clip moja pia, Mheshimiwa Tarimba, Abbas Tarimba pia alikuwa anazungumza na Engineer Hersi akikazia kabisa kwamba rais hatuchezi.
No, forget about Taliba, forget about health, kwa sababu hawa ni katika serikali.
Yeah. Yeah.
Who are they?
Yeah.
Ninazungumzia top ministers wa nchi, finance minister mmojawapo, and he's talking hatuchezi. That's where we have reached, unajua eh? So kwa hapo nikikwambia sisi namaanisha kuanzia serikalini going up to down, huku chini, huku ndo kabisa, huku ambako tuko mimi na wewe huku.
Yeah.
Sisi watu wa Majohe sijui wapi huko ndo kabisa. Yani wao wanafuata tu huko juu kinasema nini, wanafuatilia huku chini, na wao wanaona Simba na Yanga zina haki ya kushinda kila mechi katika namna yoyote ile.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikwambia tumewafuga ni sisi. Hata ukiwalaumu watu wanaoendesha mamlaka na wenyewe wako divided pia, lakini mimi naamini wanapaswa kuwa kwenye mstari ili kuongoza kwa sawa sawa.
Yeah.
Niliwahi kusema siku moja somewhere kwamba unaweza kumkuta waziri unamjua huyu ni Simba, huyu ni Yanga, akiingia kwenye mamlaka eti anajificha, anavaa shati la njano na nyekundu, anataka aonekane hayuko upande wowote.
Yaani aonekane kama tetracycline.
Hapo ndo mwanzo wa matatizo kwanza.
Hiyo danganya toto hiyo bana.
Yes, stay there. We fanya mambo yako kwa sababu utafanya kwa utaratibu, umuonee mtu, baki kwenye huo utaratibu.
Yeah.
Lakini anataka kumplease kila mtu kwa kuonyesha kwamba mimi siko upande huo, mimi siko upande huu, mimi niko huko, mimi niko, uongo mtupu. Kwa hiyo sisi jamii nzima ndio imewajenga hawa watu kujiona wakubwa walivyo sasa.
Yeah.
Jimmy, unadhani wazo hili ambalo sasa linaanza kujitokeza kwamba hizi timu zinataka kutocheza hizi mechi zilizosalia ni propaganda, ama unaona dhamira ya dhati ya hizi timu kutokana na mwenendo wa maamuzi ya waamuzi?
Hizo timu kwanza hazipo, ndio maana mwanzo nilikataa kusema kwamba tusizijadili timu ambazo hazipo. Hazipo, hakuna timu ambayo imefanya namna hiyo. Na nikwambie malalamiko, nimezungumza utaratibu wake, kanuni ya 23 Juma. Unapolalamikia jambo lililotokea linapaswa kuwa ndani ya masaa 72. Sio kama unanielewa?
Sasa
Yaani wewe huwezi kukaa zako umekaa huko sasa ukaja kuandika leo. Hata Ukisaiti hicho kitu maana it's out of time,
Na mfano kama leo Mashujaa akitaka kulalamikia mechi yake na Simba ambayo ilionewa huko nyuma, anakuwa hawezi kusikilizwa.
si ndio? Ndio maana anasikilizwaje sasa wakati kanuni inasema ndani ya masaa 72? You had time wakati huo wa kulalamika within 72 hours. Ndio maana nimempraise Masanza na timu yake ya Singida, wamefuata kanuni ndani ya masaa 72. Sasa kama wewe umecheza mwaka juzi, umecheza mwezi wa kwanza, alafu leo unaandika malalamiko, nani atasikiliza hiyo kitu?
Hamna malalamiko general.
Na kanuni unayo?
Yaani tukisema labda
Hakuna hiyo kitu. Si amespecify mechi na Simba, na malalamiko kuhusiana na mchezo yanafaa kuwasilishwa ndani ya masaa 72 kwa bodi ya ligi au kwa nani anaitwa huyo match commissioner. Lakini ukimpa match commissioner, match commissioner anafaa kuwasilisha ndani ya masaa 24, lakini malalamiko hayo yatashughulikiwa ndani ya siku 14, sawa, lakini yanaweza kushughulikiwa kwa kuchelewa zaidi au kuwahi kutokana na umaalum wa hayo malalamiko. Sasa wewe ushacheza mwezi wa tatu huko au mwezi wa nne, leo unaandika kwa sababu kulikuwa na mechi ya Singida na Simba ambayo ndio imetengeneza hivi vitu vyote hivi. Hii propaganda au ni ujinga tu ndio umetengeneza, inaonekana na wewe unaandika, wala hiyo kitu haiwezi kufanya kazi.
kwa hiyo
Lakini mimi na praise Singida kama kweli wameandika, they are good, they are on time, wanalalamikia kitu ambacho kinapaswa kufuatwa, wamefuata kanuni inavyotaka.
wakita
Sasa hawa watu wengine wa kutengeneza tengeneza hawa, they are not there, they don't even exist.
Kwa hiyo kama hizi timu Kwa hiyo kwa hizi timu tano ambazo zinatajwa, kama wanataka kulalamika wacheze hizo mechi zao zinazokuja, alafu baada ya saa 72 ndio walalamike, sio?
Kaka, hizo timu tano ni nani na nani? Sina kuuliza. Hiyo ni habari ya uongo tu, habari ya mtandaoni hiyo. Watu wanaandika, nilitumiwa jana
Waliopewa hizo taarifa,
Imepikwa hii.
articles,
Habari za kupikwa hizi.
waliopewa hizo taarifa tatizo hawajajiandaa.
Nimetumiwa jana article za watu wanne, sijui watatu, sijui zinafanana.
Nani na nani?
Yaani ukiona tu ukisoma wala uhitaji kuwa darasa la pili.
Nani na nani? Nani na nani nani na nani ulitumia article zao?
Unaona tu hii ni mtu,
Nani na nani?
hasina haja ya kutaja watu. Wewe jua kwamba nimetumiwa article na zinasambaa na wewe utakuwa umeziona. Kwa nini nitaje watu?
Kwa tuachane na huu mjadala.
Ukizisoma hizo heading unaona kabisa, ukisoma heading na ilicho content unaona kabisa kwamba huyu ni mtu mmoja labda alikuwa anajaribu kubadilisha tu hapa kidogo hapa kidogo, na imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Na mimi labda niwaambie vijana kwamba yani hii haiwajengi sasa na
Wewe Hansi, kwenye vitu hivi vitatu hapa kuna waamuzi, kuna viongozi wa club na mamlaka ambao wanasimamia ligi. Sasa haya changamoto zinazojitokeza uwanjani, nani wa kwanza kunyoshewa kidole hapa na kwa nini?
Binafsi mimi kama issue ingekuwa inatokea mara moja moja, ningekuwa na walaumu waamuzi.
Ndio.
Lakini issue ya waamuzi inatokea back to back, inachafua mpira wetu.
Yeah.
Wenye mamlaka wana react vipi? Kwa nini?
Mamlaka zinaingia uwanjani kucheza.
Na ndo zinazowateua pia hao waamuzi wachezeshe.
Sasa yes, nimekuteua Hans Rafael, nenda kachezeshe game ya Simba na Singida Black Stars. Sasa baada ya hapo yanayotokea uwanjani yale pale, sasi anayoyafanya ni tatizo la mamlaka.
Of course, si mwamuzi wao.
Sawa, mimi nakuelewa vizuri. Tuna vizuri lakini unanielewa lakini?
Ni mwamuzi wao. Ni mwamuzi wao.
Okay.
Ni mwamuzi wao. Waamuzi wamekuwa wanaharibu leo, kesho tena wanapangiwa mechi nyingine.
Okay.
Hivi Mkale, tuko hapa tumewahi kuona waamuzi wakiwa wamechukuliwa hatua, wakiwa wame underperform, sio?
No. Yeah.
Wamefungiwa, wengine wakawa wamepelekwa championship, na tuna reference ya mtu kama Kayoko Dabia ilipomshinda na tukakaa hapa tukasema alifanya 1 2 3 na akapotea hapo katikati. Yale yalikuwa ni maamuzi ya mamlaka, sio? Wanapochukua hatua kwa hao waamuzi ambao wanakuwa wanaharibu, si ni hii mamlaka ambayo leo klabu zinataka kusema kama hawachukui hatua kwa hao waamuzi, wanawaza nini kuhusiana na hili? Kwa sababu ni kama vile tunaona mamlaka haichukui hatua, wakati sisi hapa kuna wakati tunasema mwamuzi hatumuoni na amechukuliwa hatua.
Kabla ya Hansi kujibu, ngoja niongezee hiyo hoja ya Jumaa.
Mechi
Jana nilizungumza pia na Dominic Salamba kutoa maoni yake kwamba kwa Kayoko ni kweli baada ya dabi alipigwa miezi 6 nje.
yeah.
Lakini baada sasa ya Kayoko wamejitokeza hawa kina Kefa Kayombo, wanakosea, lakini baada ya hapo unamuona kwenye mechi nyingine.
Yeah.
Ndio hoja hapo watu wanazoibua hizo hoja kwamba kweli kina Kayoko, lakini kina Kefa Kayombo vipi?
Na wanaendelea kupewa mechi. Yule mwamuzi alichezesha mechi ya Namungo na Simba, yule alitoa red card kwa nani yule?
Yeah.
Yule Mrundi yule Mkombozi, baada ya ile game nini kilifuata?
Mkombozi, kadi ilifutwa.
Lakini mwamuzi tukaendelea kumuona uwanjani.
Yeah.
Elisasi imekuwaje? Yule mwamuzi ambaye ameharibu mechi ya Mashujaa,
Nani Mdoe?
mechi ya Mashujaa hapa na Simba hapa juzi juzi, si ndo Kefa Kayombo?
Ndio.
Nipe taarifa zake.
Lakini kwani umemwona kwenye mechi yoyote za hivi karibuni?
Kwani mechi zimechezwa ngapi baada ya ile mechi? Si ligi ilikuwa imesimama?
Yeah. Kwa hiyo tunaweza tukamuona.
Utamuona. Binafsi mimi kinachoendelea kwa upande wa waamuzi ni changamoto, na hii changamoto inarudi moja kwa moja kwa mamlaka ambazo zinawateua hawa waamuzi. Hakuna mtu leo atakayekuja akatoka hapa kama ana uchungu na mpira wetu akaniambia maamuzi yanayofanyika this season yako fair. Maamuzi mengi yamekuwa mabovu kuliko misimu mingine. Hii inatia wasiwasi kwenye ligi yetu. Lazima hivi vitu kama wadau wa mpira tuzungumze. Yaani lazima tuzungumze, kwa sababu sisi ndo sauti ya hao ambao wanasikiliza. Lazima tuzungumze hivi vitu ili viwe sorted. Tunahitaji kuwa na ligi ambayo iko competitive, tunahitaji kuwa na fair competition. Hii leo imefika hatua po mechi ikianza, kabla ya mechi kuanza, shabiki wa kawaida tu anakuambia mechi ya leo kuna red card na penalty, na vitu vyote vinakwenda ku happen.
Yeah.
Ni vitu ambavyo yani sasa hivi mtu unaweza ukapredict kwa sababu vinatokea tena kwa makosa.
Yeah.
Yani sio kama vinatokea tu labda unaona vimetendeka kwa makosa mfululizo.
Okay, sawa sawa. Ngoja nipeleke swali pia kwa Kamanda Jeffrey. Swali langu ni lile lile tu, kwamba hawa waamuzi kukosea, kuna kauli ambazo huwa zinasikika na tunazizungumza sana hapa, lakini bado hazijawa na uthibitisho kwamba pengine waamuzi hawa wanashawishiwa na baadhi ya viongozi wa klabu kwenda kuchezesha ndivyo sivyo. Lakini pia wakati mwingine tunasikia kauli kwamba hawa waamuzi wanapata maelekezo kutoka kwenye wale ambao wateua kwenda kuchezesha hizo mechi. Kwako haya umeyafuatilia na unayaona yapo, Geoffrey?
Binafsi nadhani mimi it's on record, mimi huwa I'm not bothered na issue za waamuzi kwa sababu I keep reminding people ni ligi hii, kuna wakati Metacha aliwahi kudaka ndani ikawa kona.
Yeah. Yeah.
Eh?
Ni kweli?
Nani alitangaza ataacha ligi wakati hayo yanatokea?
Hakuna.
Ni ligi hii Mayele aliwahi kujipiga mwenyewe na mpira kifuani ikawa penalty. Kuna mtu alitangaza kwamba atajitoa kwenye ligi?
Hakuna.
Ni ligi hii ambayo labda kwa sababu ndio kitu ambacho pekee tunachokumbuka Kayoko kwamba alipumzishwa miezi 6, lakini ukishapumzishwa miezi 6 kuna timu matukio yako yanaonekana kama yameidinai ushindi, so what?
Yeah.
Hiyo miezi 6 ndo nini sasa? Si utarudi tu kwenye ligi hiyo hiyo. Yani kuna tofauti gani kati ya Kayoko aliyekosea kwenye mechi moja akaadhibiwa kwa miezi 6 afu anarudi hapo hapo anakosea tena, na refa ambaye kafanya kosa afu hajachukuliwa tu hatua?
Yeah. Sasa ni makusudi basi hawa waamuzi wanafanya hivyo, kamanda.
Sawa. No, inawezekana kwamba kuna maelekezo yapo, lakini mimi Mkai, I can't take you seriously leo.
No.
Leo tarehe ngapi?
Leo 29.
29.
Sio 30.
Sawa, 30
30 bwana.
30.
mwezi Mei unasema utaacha kucheza ligi wakati zimebaki mechi mbili.
Yeah. Yeah.
Ungeacha toka mwezi wa 8 wakati ligi inaanza, kwamba bana, sikiliza, mimi kwa sababu napigania haki, ni mwanaharakati wa huu mpira wa Tanzania, nahisi kwamba hawa marefa hawako fair.
Yeah.
Kwa hiyo kabla ligi haijaanza mimi sitaki kushiriki ligi yenyewe kwa sababu by then tunao muda wa kufanya kitu, sawa. So mtu ambaye unajua shida moja tulionayo katika mpira wetu, Paul, ni kwamba kuna ile dhana ya mkosaji akikosewa kelele zake zinakuwa nyingi kuliko watu wengine wa kawaida.
No.
Yaani wewe mtu yoyote tu ambaye amezoea kufaidika na makosa, kwa sababu hakuna watu wanaofaidika na makosa kama timu kubwa za Simba na Yanga.
Mkosaji ni nani huyo? Sasa hapo kwa picha halisi unaizungumzia Yanga hapo, Geoffrey.
Na mimi sitaki kuparticularize kwa mtu mmoja, lakini wewe nisikilize ninavyozungumza.
Yeah. Ndio, ndio. Naam.
Siku zote ikionekana kwamba faida ambayo tulikuwa tunaipata sisi anaipata mwingine, roho lazima ikuume. Ndio kinachoendelea, hakuna kingine kinachoendelea.
Yeah.
Sawa. Na tumezungumza na mtu wa BMT hapa.
Yeah.
Sawa. Katika hali ya kawaida Kinachoendelea sasa hivi ni propaganda tu za kujaribu kuficha baadhi ya vitu baada ya mipango mingine kuonekana kuwa imekwama. Sawa, mkienda CAS mnarudishwa huku huku, mkitaka kwenda mahakamani possibility ya kwenda mahakamani nayo haipo. Kwa hiyo ili mradi tu tufanye hizi disruptions sehemu mbalimbali.
Kamanda, ni kama unakwepa swali langu, haya yote ambayo yanaendelea inaonekana kama ni ajenda ya Yanga pia kushawishi hizi klabu nyingine.
Sawa. Kwa sababu kama katika hali ya kawaida, kwani haya malalamiko yote yalianzia wapi? Huoni kama kuna pattern inaanza kujichora hapa? Malalamiko yote yalianzia kwenye dabi. Yaani msingi wa matatizo yote ulianzia kwenye dabi. Kwa hiyo hii ni pattern tu ambayo inaendelea. Ni jambo ambalo wala hata halijajificha.
Sasa Jefu, Singida wamelalamika, wameandika barua kwenda kwa mamlaka baada ya kunyongwa
No.
Mamlaka ambazo zimekanusha hapa.
mechi ya juzi, si ndio? Calm down, calm down. Wamelalamika kwenda kwa mamlaka, si ndio? Na malalamiko yao yamemention mechi yao dhidi ya Simba.
Yeah.
Hapo Yanga kaingiaje?
Yeah.
Mimi sina kujibu au unaniuliza afu
Jibu swali. Yanga kaingiaje hapo?
Sawa.
unanipangia jinsi ya kujibu.
Uulize swali alafu atajibu. Twende taratibu.
Ya, jibu.
Yeah.
To me hii kama nilivyokuambia, naona ni pattern ambayo inajitengeneza kwa sababu watu si wameshaona kwamba watu wengine wakubwa wanalalamika.
Yeah.
Sawa, lakini hao Singida mimi ningewaona wa maana kama mwezi Februari kwenye mechi yao dhidi ya Tanzania Prisons ambayo iliisha 2-2 ambako walifaidika nao na maamuzi ya refa. That would make sense. Kwa nini wewe ulalamike pale ambako unahisi mwenzio kafaidika, alafu siku unafaidika wewe unakaa kimya? Hiyo inamaanisha nini? Kama kweli wangekuwa wanaharakati wangetoka ile siku ya mechi yao dhidi ya Kagera, dhidi ya Prisons,
Yeah.
Na Kagera Sugar.
wangetoka dhidi ya mechi ya Kagera waseme kwamba bwana, hii mechi sisi tumeshinda, lakini hatukushinda kwa haki kwa sababu mpira ndio unavyotaka hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Jefu, hivi vitendo vinavyoendelea vya waamuzi vinakufurahisha na unavisapoti, havina shida.
For me
Timu ziendelee kuhangaika.
that's an illogical question kwa sababu mimi sijazungumza hapa na kusema kwamba eti mimi nafurahia hiki kitendo.
Yeah.
Ngoja sasa
No, yani
I'm on record.
kamanda na
ni kama Jefu anaona ni kawaida tu.
Hans, tutarudi, mjadala
Hapana.
Na mimi ningependa nipewe muda wangu nadhani haujaisha bado.
upo na kwenye line ya simu.
Sawa, tunarudi.
Yes, tutarudi kwenye muda wako.
Na nisiingiliwe ingiliwe kwa sababu watu wengine nao walizungumza,
Tupo na okay.
Sawa.
hakuna aliyewaingilia.
Tupo na Boimanda.
Sawa. Sawa.
Wakati tunajadiliana tunakumbusha tutakuwa tunatafuta watu tofauti tofauti mamlaka ili tutakuwa tunawakatisha na tunarudi kwenu. Tuko na msemaji wa bodi ya ligi. Boy, habari za asubuhi.
Safi, mambo vipi Juma?
Bwana, salama kabisa. Tuko na wewe live hapa na tunajadiliana kuhusiana na taarifa ambazo zimejitokeza jana kwamba kuna timu zimeleta barua kwenu zikiwa zinahitaji hatua zichukuliwe kwa waamuzi na pengine wanaweza kujitoa kwenye ligi na mashindano mengine. Tunahitaji uthibitisho kama mmepokea barua ya timu yoyote bodi ya ligi,
Kwa bahati mbaya sana bodi ya Ligi Kuu Tanzania haijapokea barua kutoka kwenye klabu yoyote, sio ya Premier League, sio ya Championship, sio ya First League. Hakuna barua yoyote kutoka kwenye klabu ambayo inaelezea malalamiko yoyote kuhusiana na maofisa wa mchezo.
Yeah.
Hakuna barua yoyote,
wala kuna nakala yoyote.
hakuna nakala wala kipeperushi wala chochote official ambacho kimefika Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.
Lakini mfano tumeona kwenye vyombo vya habari tayari taarifa inaonekana kuwa public, kwa maana ya msemaji wa Singida amezungumza direct akisema wameleta barua na wanahitaji fanyiwe kazi. Sasa kama mwanachama wenu na anasema hivi, nyinyi pia mnasema hivi, kidogo tunabaki na mtanziko.
Wanahabari ndio ambao wamejinyima haki wenyewe, wamevinyima haki vyombo vyao vya habari, wamenyima haki professionalism yao, na wamenyima haki chapa ya ligi kuu ambayo wameshiriki kwa kiasi kikubwa kuijenga.
Ndio.
Ninavyofahamu mimi, ili iwe habari ni kama hivi ulivyofanya Juma. Umesikia mahali, umejaribu kutafuta mamlaka kwa ajili ya kusikia upande wa pili unasemaje, halafu ndipo utoke na hiyo habari yako useme tumesikia taarifa kama tetesi, kama za ndani kwamba klabu 5, 10, 15 zimelalamika 1 2 3, lakini tumewatafuta bodi ya ligi wametueleza 1 2 3. Kwa hiyo hata mimi nipo huko kwenye mitandao ya kijamii nasoma, lakini nilikuwa sijazungumza na yeyote, sijamsikia yeyote, sijasikia bosi wangu yeyote amezungumza Akithibitisha ama kukanusha, lakini imeripotiwa kama habari. Tumejikosea sana sisi wenyewe wanahabari. Tumewakosea pia wanaotusikiliza, wanaotuamini, wanaotufuata kwenye mitandao ya kijamii. Asilimia kubwa ya walioandika hiyo taarifa ni wanahabari wenzetu ambao sijui walitumia njia gani kuichukua hiyo kama habari kamili bila kufanya mawasiliano na upande wa pili unaotajwa kupokea hizo barua ambao ni Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Labda tu niseme kwamba kuhusiana na taarifa ya Singida pia nimetoka kuzungumza kwamba hatujapokea barua kutoka kwenye klabu yoyote, lakini kwa msisitizo, kwa sababu na wewe Juma umemtaja afisa habari wa klabu kwamba amezungumza na vyombo vya habari akithibitisha kwamba klabu yake imetuma barua, na mimi nizungumze hapa sasa kama upande wa pili, kwa maana ya afisa habari sasa wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kwamba hatujapokea barua ya Singida Black Stars. Lakini pia kwenye ukurasa wao rasmi wa klabu sijaona wakitoa release kwa maana ya press, taarifa kwa umma wakielezea hilo jambo. Kwa hiyo hili sasa linabakia kuwa jambo la huyu afisa habari mwenyewe, na ikumbukwe kwamba kanuni za ligi zinatuhusu sote sisi. Hata sisi wanahabari tunapozungumza tujue tunakuwa guided na hizi kanuni za ligi kama wadau wa huu mpira. Na kanuni zinataka pia kufuata taratibu zilizoainishwa kwenye hizo kanuni. Mojawapo, klabu zinafahamu njia rasmi ya mawasiliano ambayo ni barua pepe. Hiyo ndio njia rasmi ya mawasiliano kati ya klabu na bodi ya ligi, klabu na TFF na kadhalika. Sasa hivi narudia tena kwa kusema Bodi ya Ligi Kuu Tanzania haijapokea barua kutoka kwa klabu yoyote inayoshiriki ligi kuu ya NBC, inayoshiriki ligi ya Championship ya NBC wala First League, ikielezea chochote kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa na kimesambaa huko mtandaoni.
Na Boimanda umezungumza vizuri sana sana. Msimu wa 24 25, hii minong'ono ambayo inazungumzwa, hizi club tano ambazo zinataka kugomea hii michezo miwili ya mwisho, hebu tuangalie huu msimu wenyewe mpaka sasa umefika. Kwenu ninyi kama bodi ya ligi, mnaona msimu huu uko bora kuliko msimu uliopita, ama msimu huu una kadhia nyingi sana za baadhi pia ya waamuzi katika masuala ya kubeba baadhi ya timu uwanjani, makosa ya kimaamuzi?
Nazungumza na ndugu yangu Mkai bila shaka.
Mimi ni Paul Mkai Mkalo wa Dimba Boimanda
Tuko dimbani. Sasa ndugu yangu nikwambie kitu kimoja.
kabisa. Naam.
Hii ligi kwa miaka takriban 5 sasa hivi haijawahi kumaliza msimu ikaanza msimu mwingine na huo msimu ukawa unapungua ubora kulinganisha na ule uliopita.
Naam.
Na si uchawi, ni kwa sababu tu tumekuwa tukifanyia kazi mapungufu mengi. Hiki kinachoendelea sasa hivi, mimi nikueleze tu kwamba miaka kadhaa nyuma mimi na wewe tulikuwa hapa tunaripoti habari za michezo.
Ndio.
Tulikuwa tunaona namna ambavyo habari za ligi za Ulaya zilikuwa zinasikilizwa na zinapendwa zaidi kuliko habari za ligi yetu ya ndani.
Naam, naam.
Utakuwa shuhuda na hata wenzetu hapo studio hapo watakuwa mashuhuda wa hili jambo.
Naam.
Ilikuwa kuna wakati kipindi cha michezo kinasubiriwa zaidi utakapofikia wakati tunazungumza Premier League ya England, La Liga ya Spain, Serie A ya Italy na kadhalika. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu ama tunaona hicho ndo kilikuwa kitu kikubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu wadau walikuwa wanajadili zaidi hizo ligi kuliko walivyokuwa wanajadili ligi za ndani. Mambo yamebadilika sasa hivi, wadau wanajadili zaidi ligi za ndani kuliko wanavyojadili hizo ligi za huko nje. Msingi wake ni nini? Kuna mtu anataka kuzungumzia kitu asichokipenda? La hasha, si kweli. Ukiona watu wanazungumza zaidi kuhusiana na jambo, basi ni ishara kwamba wanalipenda hilo jambo, wanalifuatilia hilo jambo. Inawezekana makosa ambayo yalikuwa yanafanywa na maofisa wa mchezo wakiwemo waamuzi miaka 6-7 nyuma yalikuwa makubwa mara 5 ya haya ambayo tunayaona sasa hivi. Lakini nani alikuwa anajali? Nani alikuwa anajadili? Nani alikuwa anafuatilia mchezo kati ya JKT Tanzania na KMC? Nani alikuwa anafuatilia mchezo kati ya JKT Tanzania na Dodoma Jiji? Hakuna.
Watu walikuwa wanafuatilia baadhi tu ya michezo. Kwa hiyo inawezekana mapungufu yalikuwa makubwa sana, lakini kwa sababu watu walikuwa hawafuatilii hawakuwa wakiyaona. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa kushirikiana na TFF imefanya jitihada kubwa za kuhakikisha waamuzi wetu ubora wao unazidi kuongezeka kila siku, na hilo jambo limefanyika. Lakini nikuambie kwamba tunafuatilia zaidi hii michezo. Unapofuatilia kitu kwa namna yoyote ile, hata mapungufu yake machache utayaona kwa urahisi, kwa sababu unafuatilia, na ndicho hichi kinachotokea. Bodi haijawahi kusimama kusema waamuzi wake wako perfect kwa 100%. Haijawahi. Si mwenyekiti wa bodi, si afisa mtendaji mkuu wa bodi, si wajumbe wa bodi, si yeyote ikiwemo mimi msemaji. Hakuna aliyewahi kusimama akasema waamuzi wetu wako perfect kwa 100%. Mara zote tumekuwa tukimsikia hata afisa mtendaji mkuu wa bodi Almas Kasongo akisema uamuzi huu wa kumtegemea muamuzi pekee ni uamuzi ambao umepitwa na wakati, na ndio maana wenzetu walioendelea wameamua kuachana nao, wanaweka usaidizi kwa maana ya VAR, lakini bado tunailalamikia VAR. Sasa je, sisi ambao tunategemea mwamuzi pekee, kuna nyakati wanafanya makosa, ni kweli kabisa, na sisi tunakiri, na tumekuwa tukichukua hatua kwa hayo makosa wanayoyafanya. Tumekuwa tukichukua hatua za aina mbili: kutoa mafunzo kwa waamuzi, kuwajengea uwezo, lakini pia kutoa adhabu pale tunapojiridhisha kwamba makosa yaliyofanyika hayatokani na mapungufu ya uwezo wa kutafsiri sheria za mpira. Kwa hiyo mimi nirudi tu kusema kwamba huu ni moja kati ya misimu bora iliyowahi kutokea, na ni msimu kwa maana ya miaka 5 iliyopita, huu ndio msimu bora kuliko misimu yote. Lakini watu watashangaa nasema hivi kwa sababu kuna mijadala mingi inahusisha malalamiko inafanyika.
Yeah.
Teknolojia imepanda pia, matumizi ya mitandao ya kijamii imekuwa maradufu. Sasa hivi unaweza ukaona ujumbe wa aina moja unapostiwa na watu 20, wote unashangaa hawa watu wote walikuwa na mawazo sawa au kuna kitu gani kinaendelea? Ni athari hasi za mitandao ya kijamii.
Ni sambae.
Japo hiyo mitandao ya kijamii imesaidia kwa kiasi kikubwa kuikuza brandi ya ligi yetu, ligi kuu ya NBC, ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Inawezekana wapo kwenye WhatsApp group kabisa.
Boimanda umezungumza vizuri kweli kweli, ni kupongeze katika hili, lakini tukihitimisha tu kwa yule ambaye anatusikiliza hivi sasa, pengine ikitokea, kwa sababu wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Baadhi ya hizo klabu ambazo zipo kwenye huo mpango wa kuleta barua kwa ajili ya kucheza hiyo michezo miwili, endapo itatokea hivyo, adhabu yake inakuwa vipi? Tuwakumbushe wasikilizaji wetu.
Ya, mimi sio mzuri sana kwenye kupiga ramli.
Naam.
Mimi naamini katika positive side.
Yeah.
Tukisema kesho kutakuwa na mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Singida Black Stars na Simba Sports Club, basi nabakia na mentality ya kwamba kutakuwa na mchezo.
Naam.
Sipendagi sana kuzungumza vipi kitokea Simba wasipokwenda uwanjani au vipi Singida wasipofanya hivi itakuwaje. Sipendi kuzungumzia hivyo vitu. Naamini katika upande chanya na huwa napuuzia sana upande hasi. Kwa hiyo nabaki na hiyo nikiri kwamba siko tayari kuzungumzia vitu hasi, kwa maana kama haitotokea hivyo, nibaki tu kuzungumzia vitu chanya kwamba itatokea.
Na nimependa kwenye hiyo imani, na unaamini msimu wa 24-25 ligi itamalizika salama na michezo yote 30 itachezwa.
Bila shaka yoyote ndugu yangu, bila shaka yoyote. Ratiba ya ligi inaonyesha kila mchezo uliosalia utachezwa lini. Sisi waendeshaji na wasimamizi wa ligi tunaendelea na maandalizi yetu na kila kitu kinakwenda sawa.
Basi sawa Boimanda, ni kutakia siku njema. Asante sana baba.
Asante, asante sana.
Naam, so dakta.
Sasa mkali, manake kama hii ni mamlaka ya pili
Naam. Yeah.
inasema haijapata barua, wakati wakina kamanda atakuwa anaendelea kuchambua hapa hizi timu ambazo zinasemekana wewe ulizozisikia, mimi na wewe sisi ndio tunaongoza kipindi hapa.
Naam. Naam.
Wewe umesikia timu zipi ili tuende turudishe muda wa kamanda?
Sasa ungempa kwanza kamanda.
Tunaenda wala mna shida, muda wa kamanda ulindwe, lakini tunawakumbusha hizi timu pia tunataka kabla tusiondoke kwenye kipindi bila kuwafikia, tusikie wanaleta barua,
Ya. Ya. Ya.
Kwani
wameshaleta au bado.
si super reporter jana aliripoti kwamba amezungumza na ma CEO 13 kati ya 6, kati ya 16.
Akasema
Tuzungumze naye atupe undani.
sawa, tutaongea. Sasa tunakurudishia kamanda,
Yeah,
Yeah.
bado ulikuwa kwenye muda wako, lakini kama simu
nilikuwa Hansi aliniuliza swali.
tukipiga simu tutawaomba muwe mnatuachia tunazungumza na
Yeah.
Yes, hakuna shida.
Sahihi.
Hansi aliniuliza swali hapa kwamba je, mimi nafurahia? Of course mimi sifurahii ligi maamuzi ya mabaya, lakini ambacho pia siungi mkono ni huu unafiki unaoendelea, na mimi nauita unafiki kwa sababu nimekutajia hapa matukio na naweza nikayarudia.
Naam. Yeah. Yeah.
Sawa, hatukusikia mtu yoyote anatishia kujitoa kwenye ligi wakati ambako Metacha alidakia mpira ndani, refa akasema kona. Hamna mtu yeyote aliyesema atajitoa kwenye ligi wakati Baka akafunga goli la mkono, even though watu wanajustify kwamba lile goli alikuwa na madhara kwa sababu ni la nne.
Yeah.
Kwa hiyo yani kama unafunga goli la nne afu umefunga kwa mkono kwa sababu ulishafungwa mengine matatu, it's fine.
Yeah.
Yeah? Wala hakuna shida yoyote. Of course mimi hayo hayanifurahishi, lakini kama kweli tuna nia njema na ligi, tusio wanafiki, sawa? Kwa sababu ni sisi ambao wakati mwingine tunakuja na story kwamba bwana, nimesikia fulani anapanga matokeo, lakini unakuta huyo mtu hayuko tayari kutaja jina. Sasa leo kinachoendelea tetesi hizi kwamba bwana, kuna barua imepelekwa kwa BMT. Let's assume kwamba kweli barua imepelekwa BMT.
Yeah.
BMT wao wanawafanya nini marefa wa ligi kuu? Yani BMT
No, lakini BMT nakala inaweza ikaenda kwa sababu BMT na TFF na ni kanuni zote.
Naenda kule. Yeah.
inakwenda kuserve purpose gani?
Wao unajua maamuzi yote atakayochukuliwa huku, kwa sababu kanuni zote zinatungwa na hao, na wao ndo wanasajili, na ni sio za ligi, za hizo taasisi zinazo, yani taasisi zimesajiliwa huko.
Kanuni za ligi zinatungwa na BMT.
Yes, mkubwa wa vyama vya michezo.
Yeye ndio mkuu, yani yeye vyama vya michezo vyote viko chini yake.
Sawa, you are not getting my point.
Yeah.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Tunaposema kwamba tunataka kwenda kasi, tunajua kabisa kwamba bwana kasi tunakwenda kupata haki, even though tunajua kwamba kuna step tumeziruka ndani huku, lakini kwa sababu sisi tunaweza kufanya jambo lolote, tunakwenda kasi knowing kwamba kule tutapata haki, hata kama unajua kwamba hiyo haki haitopatikana kwa sababu umekiuka mchakato. Sawa. Unatishia kwenda mahakamani even though unajua kwenda mahakamani sio jambo sahihi, lakini unajua kabisa kwamba kuna watu hii taarifa wataichukua bila kuhoji, wataisambaza, lakini wewe mwenyewe umekaa sehemu salama, kuna watu wanazungumza kwa niaba yako, yani kuna makasuku wanazungumza kwa niaba yako. Wewe wakipewa tu neno wanakwenda kuliparrot kama lilivyo, bila kuconsider kwamba kuna watu wanaweza wakaja wakakanusha taarifa hii. Ndio kilichotokea hapa kwamba kuna watu wamezungumza huko kwenye mazungumzo yao binafsi kwamba bwana tunakwenda BMT lakini BMT wamekuja hapa wamekanusha.
Yeah.
Sawa.
Watu walikaa chumbani, watu wawili watatu sebleni.
Kuna whether sidhani kama ni chumbani, sidhani kama ni chumbani.
Sebleni tu watu wawili watatu.
Japo hata sebule ni chumba ujue pia. Umeelewa? Kwa hiyo sorry Hans, utazungumza tu au sije, tuna masaa matatu hapa, utapata tu muda wa kuzungumza. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kama kweli watu ambao wamejitoa mhanga kwenye hili hawaogopi chochote, wao wanapigania haki, let them come out. Sawa? Let them come out, watoke na vielelezo kwamba guys, tuna ushahidi kwamba waamuzi maanake unajua mwamuzi anaweza kweli kukosea kwa sababu he is incompetent, hana uwezo.
Yeah.
Yaani uwezo wake wa kutafsiri sheria ni mdogo. Maana ndio kinacholalamikiwa hapa kwamba waamuzi wanaharibu michezo.
Wanasema kukosea unaweza ukakosea, ila ukikosea zaidi nayo pia ni tatizo.
Sasa kwani wewe hujawahi kuona mwanafunzi toka darasa la kwanza mpaka la saba yeye anafeli tu? Maana yake miaka 7 yeye anafeli darasani. Maana uwezo wake ni mdogo, sawa. Lakini kama pia yes, na kwenye darasa hilo hilo hapo watu wanaofaulu.
Pamoja na mwalimu wake kufanya kazi ya kumuelekeza.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana ushahidi kweli kwamba waamuzi wanapanga matokeo, maana yake kuna vitu viwili tusivichanganye.
Yeah.
Kuna upangaji wa matokeo na kuna waamuzi kukosea.
Yeah.
Sawa. I can take mwamuzi kukosea kwa sababu yes binadamu, na mimi huwa nasema hapa siku zote kwamba hakuna yeyote kati yetu, especially wale ambao wanapaza sauti za juu kuliko wote kwenye hii issue, wakipewa wao wawe marefa hatafanya kazi nzuri kama hawa marefa walioko.
Na kwa picha halisi Kamanda Jeffrey, unaona wanakosea.
Waamuzi, haipo mechi ya mpira wa miguu ambayo waamuzi hawakosei brother. Yaani hata za Ulaya zile kuna VAR wanakosea bado.
Yeah. Lakini kwetu baadhi ya waamuzi imekuwa sasa matukio yanajirudia.
No, kwetu kinachoendelea ni yule ambaye ana uwezo mkubwa wa kulalamika kuliko wengine. Ndio kinachoendelea hapa.
Unajua nikwambie kitu.
Umeelewa?
Naam.
Inasikitisha sana watu ambao wamepewa mamlaka ya kuzungumzia mpira wanatetea vitu ambavyo havipo. Inatia huzuni sana.
Naam.
Unajua kwa sababu no, subiri nizungumze kwa sababu ushazungumza Jeff, nipe nafasi mimi nizungumze.
Sorry to object. Sorry, no. Sorry. Nadhani bado sidhani kama uko
Nisikilizeni basi.
Kali wa Dimba, unatakiwa kulinda muda wangu.
sahihi.
Sasa na mimi pia mnisikilize sasa.
Sidhani kama uko sahihi kuni accuse mimi.
Yeah.
Maana hapo it's a direct accusation kwangu mimi ambaye nimetoka kusema kwamba nawatetea.
Jeff,
Mimi siwatetei waamuzi.
hakuna ambaye ametaja jina la Jeff.
Sawa? Mimi siwatetei waamuzi on record. Twende taratibu,
Yeah.
Wakina nani sasa wamepewa
wala hakuna ugomvi. Sawa?
Hakuna.
mamlaka kuongea alafu waona nini?
Twende taratibu. Mimi nataka niiweke on record.
Nadhani mngenipa nafasi mimi.
Utazungumza kwa sababu hata mimi muda wangu wa kuzungumza ulikuwa hujaisha.
Hivi sasa ni saa 3:48.
Sidhani kama nimezungumza for as long as ulivyozungumza wewe.
Sawa. Jeffrey, hilo limeshaeleweka.
And funny enough, wakati wewe unazungumza mimi wala sikuuliza swali, sikuinterject. So mimi unazungumza hivyo kwa sababu mimi nimezungumza kwamba hawa waamuzi hawapangi matokeo,
Mkali.
Yeah.
wanakosea.
Yeah.
Kama wanapanga matokeo, mamlaka si zipo. Mtu yoyote mwenye ushahidi kwamba wanapanga matokeo aende TAKUKURU.
Na hapa tuelewane.
Sawa. Hapa tunajenga hoja. Wewe unajenga hoja yako, mimi najenga hoja yangu.
Yes.
Mimi ninachojaribu kusema hapa ni kwamba katika hizi timu kubwa mbili hayuko yoyote mwenye haki ya kulalamika kuliko mwingine, kwa sababu they are the ones that receive the biggest favors.
Yeah. Na nataka niende kwa George Magunga.
Unaelewa?
Hansi, nilikupa dakika zako 10.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida
Lakini kuna watu wamezungumza mara tatu.
Subiri basi.
Mara tatu wanarudia wao.
Si
ndani ya hizo hizo dakika 10, lakini
Sasa tuna
Mashujaa sio ni moja kati ya timu zilizolalamika.
Masanza, si ndio?
ndio.
Masanza ni ofisa habari wa Singida.
Ndio.
Anachozungumza yeye ndo ambacho klabu amefanyaje? Wamesimamia. Kwa sababu yeye ndo anatoa taarifa za Singida.
Yeah.
Anasema jana umepeleka barua kwenda bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanakanusha kwamba hawajapokea barua. Hapa katikati kuna nini? Ndio maana nimekwambia hii issue iko very critical. Unahitaji jicho la kawaida tu kuweza kujua kinachoendelea.
kwa unamwamini Masanza au bodi ya ligi?
Of course Singida wao kupitia msemaji wao wamekiri kwamba wamepeleka barua.
Basi sawa.
Na bodi ya ligi nao kupitia msemaji wamekanusha hawajapokea barua.
Hawajapokea.
Kwa hiyo
Sawa, wanaotusikiliza wao wenyewe watangamua. Wanaosikiliza watangamua.
Ndio maana sisi hapa wakati mwingine tunapaswa kufanya judgment ya mwisho.
Unasikia Mkai?
Wanaosikiliza watangamua.
Yaani sisi tusifanye judgment ya mwisho ya jambo
Mkai.
Sahihi, sahihi kabisa, sahihi.
lolote lile. Masanza amezungumza, Boimanda amezungumza. Baada ya hapo kilichobaki barua inawezekana bado haijaingia kwenye email.
Tunasubiri
Mimi nataka nikuulize.
Yeah. Yeah.
Tumesikia kwamba moja kati ya timu ambazo zimelalamika ni Mashujaa, sio?
Yeah.
Malalamiko yao yalihusisha mchezo wao dhidi ya Pamba ambao walishinda 2-2 uliochezwa Februari 19.
Kwa yaliyomo ndani ya barua sisi hatuyajui.
Hiyo mechi walinufaika nayo?
Manake awe katafute highlights uangalie.
Kama
Inawezekana labda mimi na speculate tu, lakini rudi nenda kaangalie.
Yeah. Yeah.
elewa hicho kinachozungumzwa.
Yeah.
Ndo hawa wanaolalamika kwenda kwa mamlaka, wanaoongoza mpira.
Lakini sio sawa sawa.
Yaani hapa hatuzungumzii Simba, hatuzungumzii Yanga. Na hao watano wanaotajwa sio kwamba wanakwenda kuwalaumu Simba na Yanga tu. Inawezekana na Mungu alicheza na Ken Gold, alinyongwa naye amelalamika.
walikuwa wapi? Walikuwa wapi mwanzo?
Walikuwa wapi muda wote?
Sasa ukiniuliza hivyo mimi unakosea. Unatakiwa kuwauliza wao. Mimi ninachozungumza ni ambacho kipo kimefanyika. Sasa mimi ukiniuliza kwamba
Ambacho kimeshakataliwa huko, bodi wamesema hawana hizo.
Juma, Juma, Juma.
unajua kwa sababu gani? Tutaendelea kutetea hivi vitu. Mpira wetu unaangamia. I'm telling you, watu wananyongwa live. Nchi kama nchi tunaangalia kabisa huyu kanyongwa na kuna kitu kinaendelea.
Yeah.
Alafu watu mnataka tukae kimya.
Lakini kwenye swala la waamuzi, kiukweli ukizungumzia klabu zote 16 msimu huu, Simba na Yanga kila mmoja amenufaika kwa wakati wake.
Ndio hapo sasa watu wanalalamika.
Sasa sio kusema tuchezi mechi, si hatutajiondoa.
Yaani ndio watu kwa sababu
Utaratibu wa kulalamika unajulikana kwa wanachama wa bodi.
sikia. Unajua iko vipi Juma? Mpaka mtu ameamua kwamba anaandika barua kulalamika, anataka majibu au hatocheza mechi. Means kuna vitu vimemkuta ambavyo vinamuaffect. Vilabu vinatumia pesa nyingi sana kufanya usajili. Watu wanasajili, wanalipa mishahara mikubwa. Mwisho wa siku leo unaninyonga back to back na shuka daraja. Mambo yanaendelea. Mimi ambaye nimeshuka daraja, pesa
Mkali,
Naam, asante.
yangu imeelekea wapi?
tunarudi.
Tunarudi.